Jamani, kama nilivyotambulishwa, kwanza niseme mimi naitwa Mwinjuma Muumini, kocha si wa dunia tena, maana nimekuja na ujio mpya, nimefulia sasa. Mtu aliyofulia hawezi kuwa kocha wa dunia tena. Mimi Mwinjuma Muumini kocha. Kwa hiyo kama mtapanda chati tena baadaye tutaambizana. Niko hapa mbele yenu kuitambulisha bendi mpya kabisa katika ulimwengu huu wa muziki, ambayo bendi hii inajulikana kama Shaddai Band na mtindo wetu ni wana tikisa tikisa. Na rasmi leo mimi naiweka pembeni bendi yangu ambayo nilikuwa ninaiendesha kivyangu, Double M Plus, kutoka Double M Sound baadaye Double M Plus. Siwezi kusema kwamba imekufa, lakini kwa sasa hivi mimi niko na Shaddai kama mkurugenzi mtendaji, lakini siko peke yangu, na mkurugenzi mwenzangu mwezeshaji ambaye anaitwa Bi Aisha Ramadhani, na bahati mbaya yeye yuko nje ya nchi, hayuko hapa, lakini timu nzima ya wanashadai iko hapa, ningependa kuitambulisha kwenu. Lakini vile vile kwa bahati nzuri kabisa, kwa mara ya kwanza nataka kuwaeleza leo tutaachia nyimbo yetu mpya kabisa ambayo tayari video yake ipo hapa na mtaishuhudia na vile vile mtaweza kuondoka nayo, ndugu waandishi, inaitwa Nimefulia, ambayo ni utunzi wangu. Lakini pia tuna nyimbo 9 katika ujio wetu wa Shaddai, ambazo katika hizo nyimbo 4 nimetunga mimi. Moja ndio hiyo Nimefulia, Mtumbue, Utamjuaje Anayekupenda, na nyingine Maajabu ya Mgongo. Lakini vile vile katika timu hii tuko na watunzi mashuhuri na wanamuziki mahiri. Tuna wimbo mwingine unaitwa Alkasusu ambao umetungwa na Rama Pentagoni. Tuko na nyimbo Ushauri wa Mama umetungwa na Decanto Base, na wimbo mwingine wa Mwanadamu Aridhiki ambao umetungwa na Topaz Machine. Ya hizi pamoja na wimbo mwingine ambao hatujaurekodi, Tajiri Mapenzi ambao pia umetungwa na Rama Pentagoni, utakuwa katika albamu yetu ya pili inayokuja. Lakini katika ujio huu sasa hivi tutakuwa na nyimbo 9 mpya ambazo zitakuwa zinapigwa wakati wote. Hata kama mtu ataomba nyimbo ambayo imetamba huko nyuma tulikopitia, lakini kipaumbele chetu ni nyimbo za Shaddai Band. Na bendi ya Shaddai, bahati nzuri kwamba tumetoka kambini hivi karibuni Bagamoyo. Mara nyingi wanamuziki tumekuwa tunatoa taarifa zetu wakati tunaelekea kambini, lakini sisi tumefanya mabadiliko safari hii. Tumetoka kambini kwanza na tayari tuna kazi yetu ambayo tumekuja kuitambulisha kwenu, na vile vile tuko na wanamuziki ambao tayari tumemalizana nao kimkataba. Labda tuna mwanamuziki mmoja tu katika kundi zima la wanamuziki wa Shaddai ambayo mipango ya mikataba yake tunaenda kuimaliza wiki hii. Pia jambo kubwa, bendi hii inatarajia kuzinduliwa tarehe 28 mwezi wa tatu huu tuliokuwa nao katika ukumbi wa 4G Platinum mjini Dodoma. Lakini baada ya mizunguko miwili mitatu bendi hii itarudi tena kufunga kazi hapa Dar es Salaam, na pia itakuwa ndo kama vunja jungu letu katika ukumbi ambao tutautangaza, kama tutafanya hapa Nefaland ama ukumbi mwingine. Itakuwa tarehe 11 ya mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni mkesha wa Pasaka. Kwa haya machache ni watambulishe viongozi wenzangu ambao nimefuatana nao. Kulia niko naye Bwana Katunzi. Bwana Katunzi yeye ni mtaalamu wetu wa IT katika bendi, lakini pia anaendesha TV yetu ya Shaddai online. Vile vile hapa bwana kushoto tuna meneja wetu wa mambo ya fedha. Tukiwa na njaa wanamuziki wana matatizo yao, basi huyu bwana anaitwa Victor, mtani wangu huyu wa Mwanza, yeye ndio meneja wetu, na bado muda si mrefu tutamtangaza meneja wa masoko ambaye atakuwa anaiendesha bendi hii ya Shaddai. Kulia kwangu niko na Salma mjukuu, Ni kati ya wanamuziki watatu nilioama nao kutoka katika bendi ya Double M. Yeye ni mwimbaji. Tuko naye Bwana Ferguson ambaye ni rapa mashuhuri na rapa bora wa miaka mitatu mfululizo ya Kili Award hapa Tanzania. Kulia kushoto kwangu niko na mwimbaji mwenzangu Rama Pentagon. Vile vile mwisho pale tuko naye Topaz Machine ambaye anapiga drums. Yeye ametoka Bogos. Na kule mwisho niko na Rashidi Sumuni ambaye Sumuni vile vile nimetoka naye Double M. Tunakuja kwa Bwana Mubela ambaye ni mwimbaji. Tuko naye Kaposho Tumba ambaye ni mpiga tumba. Hapa niko naye Godi Mwegoa Godfrey ambaye anapiga rhythm, Nasla Wasemwando. Tuko na mpiga kinanda mashuhuri Moshi. Huyu bwana ni soloist anaitwa Mperere. Kule mwisho tuko na dansa mwingine anaitwa Meridinho. Alafu tuko na mwingine anaitwa Amina. Huyu tushafanya naye kazi, tushafanya kazi Malaika huko, lakini mara mwisho tumemchomoa.
Mimi naitwa Salma Shabani, lakini almaarufu watu wananifahamu kama Salma Mjukuu. Nimekuja kwa ajili ya mambo mapya na wengi hawajanisikia kwa sababu wengi walifahamu kwamba mimi nilikuwa nacheza show, lakini sasa hivi nimepata mabadiliko makubwa. Sasa hivi nimekuwa mwimbaji, tena mwimbaji wa kutegemewa kabisa. Kwa hiyo wadau wakae muda wa kura waje kuona mambo mazuri ya Shaddai.
MWINJUMA Muumini nipeleke nikaleba, ati nakula bata mbele, nakula mpaka nyuma, kula bata mbele, kula bata mbele, akula bata nyuma, nakula bata mbele, nakula mpaka nyuma, kula bata mbele. Makofi kwangu tafadhali.
Mimi naitwa Rama Pentagoni kama nilivyotambulishwa. Shaddai Band tumekuja na mchanganyiko wa damu changa na damu kongwe. Alafu pia tumekuja na dance flavor. Nyimbo zetu sio kwamba ni nyimbo zile ambazo zinakuwa labda za mtiririko mmoja. Za kwetu ni tofauti. Ukisikiliza wimbo wa kwanza na wa pili na zinazofuata utajua kabisa sisi tumekuja kitofauti. Na nadhani sipendi sana kujisifia, lakini ukweli ndio huo kwamba tumekuja na nyimbo za dance flavor, kwamba nyimbo zitakuwa ni fupi, dakika 4, 3 na nusu, ikizidi sana 5, lakini ndani yake ni mawe ya kueleweka sana yani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wenu, lakini pia tunapenda sana tushirikiane bana, bila nyie sisi hatuwezi tukawepo. Kwa hiyo huwa tunaheshimu sana waandishi wa habari, hasa tunapofanya nao kazi kwa moyo mkunjufu kabisa. Kwa hiyo tunasema karibuni Shaddai na muitangaze Shaddai vizuri, na sisi tutawapa support anytime mnapotuhitaji tutapatikana. Yangu ni hayo.
Anisamee, nisamee mchumba, niliyofanya sikutegemea, sababu mimi ni mwanaume. Kwa jina mimi naitwa Mubela, natokea kwenye bendi ya Shaddai ambayo ni bendi mpya, inakuja na mambo mapya. Sina mengi sana ya kuongea sababu viongozi wangu washaongea yote, ila mashabiki wasubirie vitu vizuri sana sababu tunakuja na moto. Na huo moto mimi nadhani hakuna mtu wa kuuzima sababu kuna damu changa na kuna damu kongwe. Kwa hiyo mashabiki wategemee vitu vizuri sana. Ni hayo tu.
Hapana, kama nilivyosema mimi mkurugenzi mtendaji, manake ni sehemu ya mmiliki. Na mkurugenzi mwenzangu ambaye ni mwezeshaji, yeye kazi yake kuangalia kitu gani kimepungua, nahitaji kitu gani. Lakini hata uanzishaji wa bendi tunategemea kupata saundi mpya. Sasa hivi tunavyo vitu vipya tayari ambavyo vimefika, lakini vingine tunavitarajia muda wowote tutakuwa na saundi ya ukweli kabisa. Lakini katika kuongeza nguvu kwa sasa hivi tuna baadhi ya vitu vipya na vitu ambavyo vilikuwa vya Double M tunavitumia kuhakikisha kwamba bendi hii ya Shaddai inakuwa na saundi nzuri zaidi na kunakuwa hakuna tofauti yoyote. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wamiliki na ndio maana kwamba Hata huyo bosi wangu ambaye mkurugenzi mwenza hayupo hapa, uendeshaji wa bendi uko chini yangu na watendaji ambao nimewazungumza hapo awali. Nafikiri muda si mrefu pia bendi hii, kwa sababu imetoka kambini, tumeshajuana tabia, tumeshajuana nani anafaa kusimama wapi. Kwa hiyo nafikiri kabla ya uzinduzi wetu tutatambulisha uongozi rasmi wa bendi hii ya Shaddai. Ya ili kweli ni tatizo, lakini sisi tumejipanga. Nadhani jinsi huyo mwenza alivyoniamini na kunipa mamlaka ya kufanya kile ambacho naona kwamba hichi kitafanya sisi tuweze kudumu, sidhani kama tutakuwa na safari fupi, kwa sababu nimeyachunguza tayari mpaka kuamua kuiacha Double M katika muono wa kawaida na kuja ku join na Shaddai, kwamba tayari nimeshafanya uchunguzi wangu wa kina ambapo najua kwamba hawezi kuniumbisha. Kwanza huyo mwenza sio mtu wa maneno maneno na sio mtu wa kusikiliza maneno huku au amesikiza huku. Nitakachozungumza nakifanyia kazi. Na ndio maana leo niko na timu ambayo mimi mwenyewe nimeiteua kwamba huyu ananifaa kukaa sehemu fulani, huyu ananifaa. Ina maana kwamba tungekuwa na mvutano tangu hapo mwanzo, nisingeweza kuvunja kitu changu na kusema sasa ninaanzisha hichi. Lakini kitu kingine niseme kwamba wazi, bado mimi ni mmiliki mkuu, maana mambo yote, kitu gani kimeingia, hasara gani imeingia, mimi ndo nitajua. Kwa hiyo kama nafikiri Double M imeweza kuishi kwa muda wote huo na kiumasikini, lakini nimepata mtu ambayo ameweka share na kuona kwamba namna gani mimi siwezi kuyumba tena. Nikataka kufanya video nzuri kama hii tunaenda kuitangaza hapa Shaddai nafanya. Hichi ni kitu kimoja kikubwa kilichonishawishi kuona kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, bila kupepesa macho. Double M ilikumbwa na uchumi, kuyumba kwa uchumi, ili lilipelekea kwamba uwezi mpaka leo kuna watu wanatamba sana humu, wanamuziki wenzangu wa dance ambao wanatamba kwa sababu wako online, lakini mimi Muumini na miaka zaidi ya 9 siko kwenye TV au kwenye mitandao kwamba labda nina video fulani. Hichi kitu kilipelekea mpaka kuna watu wakaamini kwamba Muumini ameacha muziki, au wengine wananifanisha na mtani wangu Banza Stone kwamba nimepoteza maisha. Na hilo lilishuhudia mwaka juzi tulivyokwenda Tandaimba, tunawatangazia watu kwamba tunafanya show Muumini, watu wasema Muumini hajakufa, kwa sababu kweli mtu hajaniona. Video yangu ya mwisho kutoa ni Shamba la Bibi 2012, ambayo pia haikuwa video bora, ambapo kwamba haikuniinua vile nilivyotaka. Sasa naamini kabisa ujio huu kwamba mimi ninakwenda kuinuka upya, na wale vijana tuachia nafasi wakawa wanajitamba tu kwamba wao ni kizazi kipya cha dance, lakini wameshindwa kutunga nyimbo za ukweli. Sasa wenye shughuli zetu tumerudi, ndio maana tumetafuta vichwa ambavyo vinafanana na sisi. Pentagoni mtani wangu mimi ndio nilimleta kutoka Musoma 2003, lakini nidhamu ile ile nilomkuta nayo Musoma ndio leo yuko nayo. Ananiheshimu kama ndugu yake, kama kaka yake. Ferguson vile vile tumefanya naye kazi sehemu mbalimbali, Double X na leo tuko pamoja. Ina maana kwamba Sumuni, kama mnajua story yake tangu enzi hizo Nairobi, Tamtamu, Double M mpaka leo, ina maana kwamba hiki kitu nimekifanya kwa sababu naamini kabisa hakitaweza kutetereka kwa namna yoyote. Kuna watu walisema kwamba sisi hatutafanya kiingilio cha soda, sisi tutafanya kiingilio cha moja kwa moja tu. Sisi tutakuwa na maonyesho yetu ambayo tutayapanga kufanya kiingilio. Mtu anataka kiingilio tulichoweka ataingia, asipotaka basi. Lakini show mtu anatukodi, bwana mimi nina milioni yangu hapa na milioni zangu mbili, njoo pige hapa Neverland. Hatuwezi kuacha pesa kwa sababu hii system hapa ndio inaonekana ngeni. Lakini mimi na swaiba yangu Alichoki na kina Sumuni, watu tulioishi Nairobi. Muda wote tumekaa Nairobi, hakuna show ya kiingilio. Isipokuwa hoteli na walipa nyinyi kiwango chake na watu wanaingia free. Kwa hiyo hili jambo huku limekuja ni geni. Lakini bado mimi si baba yake nalo kwa sababu tayari ni mwenyeji nalo. Ilikuwa zamani Nairobi tukifanya show za bure, labda aje mtu kama Werrason, sijui Kofi, Jibe Mpiana ndio anafanya viingilio, lakini bendi za pale wenyeji wa Nairobi wote kwa watafanya kiingilio free.
Kwanza kwa namna moja ama nyingine, saa nyingine haiumizi kichwa. Tafuta sijui PA, sijui katafuta matangazo, mwenye ukumbi amekodi ukumbi, amekodi bendi, ametangaza kwenye radio, ametangaza kwenye TV, kwenye blogu, kwenye gazeti, ametangaza barabarani ya kutangaza, kapata hasara, amepata faida, ni yeye, ni juu yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima tukubali kwenda na wakati. Bendi zote kubwa unazoziona hapa Dar es Salaam zinafanya kiingilio free na zinafanya kiingilio ya hela kutokana na sehemu ambayo anakwenda. Kwa hiyo sisi kama Shaddai pia ni sehemu ya bendi ambayo ziko hapa Tanzania na hapa Dar es Salaam. Japo makao makuu yetu ya bendi ya mwenzangu na mimi tulifanya kambi Bagamoyo, lakini bado itakuwa bendi ya Dar es Salaam kwa sababu wanamuziki wote ni wa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunafanya mpango wa kutafuta sehemu permanent ambayo itakuwa makao makuu ya bendi yetu. Nyimbo ile isipotee. Ni nyimbo ambayo bora, ambayo tayari imeanza kukubalika. Nimeirudisha huku na kina Pentagoni wameirekodi upya, kwamba wimbo ule umerekodiwa upya kwa sababu ni mali yangu. Hata wimbo wa Utafiti wa Mapenzi nitakuja kuurudia hapo baadaye katika albamu zinazokuja, kwa sababu ni wimbo ambao ni wimbo bora katika jukwaa, tukiufanya watu wanaupenda, lakini haujaweza kufanyiwa video, haujaweza kusambazwa. Kwa hiyo ni bado nahesabu kama ni wimbo mpya. Mini Mubela, Salma Mjukuu, Isaac Ferguson anafanya mambo humo ndani. Kwa hiyo huu ni wimbo mwingine kama ulivyosikia vile Ganda la Mua tulirekodiwa zaidi ya mara mbili. Mtu akiwa na wimbo ni haki yake kwenda kuupeleka kokote. Nafikiri tupatie na chombo kidogo. Pigwe rhythm kidogo. Eh? Okay. Eh? Aya, nipe key bwana.
Usiweke sauti kubwa.
Nimefulia, nimepoteza ramani ya maisha yangu, Mwinjuma mimi. Nimefulia, nimepoteza ramani ya maisha yangu, Muumini mimi. Msinione nipo kimya, nimechanganyikiwa, mwanamkiwa mimi he. Msinione nipo kimya, nimechanganyikiwa, mtoto wa marehemu baba. Hali yangu mbaya, nauli ya shida. Sifa magari na majumba mazuri mazuri nayaona kwa wenzangu tu. Hali yangu mbaya, nauli ya shida. Nikipata msosi nimepiga mzinga kwa ndomba, kuvaa yangu ya shida. Nashindwa kuchangia harusi na misiba nyumbani. Nashindwa kuchangia shida zinapotokea kwa jamii. Nashindwa kuchangia harusi na misiba nyumbani. Nashindwa kuchangia shida zinapotokea kwa jamii. Napata tabu he, nimeshashika adabu mie. Naona aibu leo, dunia inisamee. Misikitini na makanisani sadaka sipeleki tena mie. Mayatima na wajane siwasaidii kama zamani. Kama sio Nyange Shabani ningekuwa mgeni wa nani mie? Kama sio Aisha Ramadhani ningekimbilia wapi mie?
Ewe baba, ewe ni moyo wangu, ewe baba, ewe ni idea yangu, nimekupa moyo wangu ili tujenge familia.
Moyo wangu,
Ewe baba, ewe ni moyo wangu, ewe baba, ewe ni idea yangu, nimekupa moyo wangu ili tujenge familia.
moyo wangu, Salma mjukuu.
Baba watoto mbona amenifanya mimi vibaya eh?
Vipi tena?
Baba watoto mbona amenifanya mimi vibaya eh?
Nikufanya nini?
Una Unataka nife ngai maua, unataka nife mume wangu we, unajua vyote ving'avyo sio dhahabu.
Samaki wote wa baharini sio wanaoliwa, watu wote wanapenda, wengine si wapendi.